Kwa upande wa leo ulikuwa ni kwa Yanga, kwa sababu umeona tulikuwa kwenye game nzuri sana, tumetengeneza nafasi ambazo tumeshindwa kuzitumia. Nadhani imeonekana hiyo mipira ilikuwa inashindwa kulenga lango, umakini wa safu nzima ya ushambuliaji. Lakini kwenye mpira mimi leo siwezi nikatoa lawama kwa upande wote, wachezaji wamepambana sana, ni makini ndogo sana ambazo zilikosekana kwenye goli la pili. Goli la kwanza siwezi nikaongelea, ni goli ambalo ni la penalti, ni makosa ya beki, siwezi nikaongelea. Lakini goli la pili ambao beki walishindwa kumaki vizuri kweli, kujua kama kweli ameotea, lakini ndio ikawa goli hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu, mashujaa wangu, nawapongeza sana kwa leo. Vita ina tabia ya kuisha, lakini wameonyesha kwamba wanajeshi wao usipotee sana. Lakini ni performance mbaya kwa matokeo kwa sababu ya mtani kwenye ligi. Nadhani sasa hivi sasa nitakuwa shabiki ambaye sina akili kama nasema inatakiwa tuhakikishe tusitoke kwenye nafasi ya pili. Ubingwa nadhani inaiwia wakati mgumu sana kusema kwamba Simba hii inaenda kupambania ubingwa. Ukitaka kwenda peponi lazima ufe. Mwaka huu Simba tumekubali kufa, maana hakuna kitu chochote ambacho Simba tumeweza kukivuna, hakuna kitu chochote ambacho Simba mwaka huu tunaweza tukajivunia kama sisi wana Simba. Mimi kwa upande wangu matokeo ya leo ni matokeo ya kuumiza, ni matokeo ya kukata tamaa sana. Kwa wana Simba natakiwa tuwe na moyo mgumu. Mashabiki ambao tumekuja leo kama alivyosema msemaji wetu ni mashabiki ambao tuna mioyo migumu, ndio tumeivaa, ndio haya matokeo tumeyapokea kwa mikono miwili. Mimi kwa upande wa leo sina kumlaumu, ni quality tu kidogo ambao Simba tulikosa tukashindwa kuamua mchezo leo, lakini tulistahili kushinda. William Simba.